Zije au zisije, maisha bora au ya shida, yote yananikumbusha yale fikiri Bwana, masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri Bwana, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri Bwana wangu, Baba yangu, waniwaza sana Yesu wangu, nahitaji kitu gani Bwana? Wewe wanitosha. Yale yale nane nane si we Baba yangu wanitosha. Ni nini nataka tena Bwana wangu? We Bwana, kuwa na wewe nimepata vyote Baba e. Nahitaji kitu gani? Neema yako Bwana, Bwana wewe wanitosha.
Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja hukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Nina kila sababu tena ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameweza tena kutupa kuiona asubuhi ya leo. Ni asubuhi yenye matumaini mengi, ni asubuhi ambayo ndani yake inatufundisha ya kwamba bado Mungu katikati ya maisha kwetu anatufikiri. Bado tuko kwenye mpango wa Mungu aliyouweka kwa ajili ya maisha kwetu, na bado Mungu hajatuacha hata sasa. Ni maombi yangu mtoto wa Mungu unayenisikiliza tena katika siku hii ya 10 katika maombi yetu ya siku 21, tukiwa tumebakiza siku 11 mbele yetu kuweza kukamilisha maombi haya ambayo Mungu alitupa kuweza kuanza kwa ushindi mkubwa kabisa na kuweza kuendelea katika ushindi wa namna hii. Tunayapata maarifa mengi, tunapata ufahamu mkubwa unaotusaidia kuweza kusogea na kusogea mahali ambapo tulipo na kufikia mahali ambapo Mungu amekusudia tuweze kufika. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, Daudi anasema katika Zaburi ya 5 mstari wa 3 ya kwamba Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Nikuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote, tazamia kutoka kwa Bwana kile ambacho unaenda kukiomba katika siku ya leo, ukiamini kabisa ya kwamba kuna kitu kinachobadilishwa kwenye maisha ya kwako, kuna kitu kinachotengenezwa kwenye njia ya kwako. Bado tunaendelea na wiki hii, tumeipa wiki ya familia, kumilikishwa milki zetu ambazo ziko ndani ya familia. Kila familia, kila nyumba imepewa kumiliki miliki zake, na kila milki ni sehemu ya urithi ule ambao ulioko ndani ya agano. Nami nakukaribisha mtoto wa Mungu unayenisikiliza kwa nafasi hii ya kipekee kabisa ambayo Bwana ametupa na neema yake ikiwa kubwa katikati yetu. Ni kuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, share ibada hii na watu wawili watatu, kuambia kwamba mwalimu yuko hewani kwa ajili ya kuendelea kujifunza katika sehemu ile ya sehemu ya 9 kama sikosei, ni ya 9, lakini tukiwa katika siku ya 10 bado tunaendelea kujifunza, lakini kuangalia pia tafsiri mbalimbali, kwa sababu kila tunachokifundisha mara nyingi kimepita kwenye ndoto. Ndio maana unaona nimeendelea kung'ang'ania hii sehemu, lakini jumla kuu tunachojifunza ni agano la kurithi. Lakini kwa nini nimeng'ang'ania sehemu kwa sehemu? Ni kwa sababu bado kuna maeneo ninaona yanatuhusu, kuna maeneo ambayo ninaona yanayo tendeka, ambayo kimsingi ni sehemu mojawapo inayoshughulika na lile agano la urithi katikati ya maisha kwetu. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, ni kuombe mtoto wa Mungu, tuombe pamoja ili kumkabidhi Mungu ibada hii na kuweza kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, nina kila sababu ya kukushukuru kwa sababu ya matendo yako mengi, matendo yako yenye kutiisha, matendo yako ambayo Bwana hayawezi kulinganishwa na yeyote yule. Umetutendea yaliyo mema na hata sasa tumeuona mkono wako. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa sisi tulio watoto wako na tu kazi ya mikono yako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu mtakatifu umempa kuweza kusikia sauti hii. Ninaomba e Bwana, asitoke hata mmoja mwenye kutoka patupu, bali kupokea kile ambacho wewe Mungu umekusudia aweze kupokea. Utukufu na wewe Mungu wetu, utukufu ni wa kwako Baba yetu wa mbinguni mwenye uweza na mamlaka. Tunakuomba katika siku ya leo, Roho Mtakatifu mwalimu mkuu atuatamie, atupiganie, azungumze na sisi kwa kina, nasi tuweze kupokea kile ambacho kitokacho kwako. Tunaomba utuvuvie na Roho wako Mtakatifu, nasi tunaenenda kinyume kabisa na kila roho ya upinzani katika anga, roho ya upinzani mahali popote pale isimamayo kinyume na maisha ya kwetu, tunainyamazisha kimya katika jina la Yesu. Roho ile ya elima katikati ya ibada hii, katikati ya mtandao, inayoweka uzito katikati ya watu wasiweze kusikia neno lako, kila neno lolote lililobeba uharibifu juu ya ibada hii, e Bwana, tunaenda nayo kinyume katika jina la Yesu Kristo. Neno lolote lililobeba uharibifu kinyume na madhabahu hii ya nguvu ya maombi, tunaenda nalo kinyume hilo neno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kusina kuomba Baba yangu wa mbinguni ukaonekane tena katika siku hii ya leo, na watoto wako hawa wanaoitwa kwa jina lako, basi e Mungu mtakatifu wakapate e Mungu kusikia nguvu yako na udhihirisho wako katikati ya maisha kwao. Natamani kuona upenyo ukitokea kwao e Bwana katika siku hii ya 10, tuone kumilikishwa yale ambayo tuliyotakiwa kumiliki. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Baba mtakatifu, Roho wako mwema anijilie kwa nguvu, nami nikapate kupokea kile ambacho e Mungu wewe umekusudia niweze kusema na watu hawa waziwazi. Ninakusihi Baba yangu wa mbinguni katika jina la Yesu, ukamsaidie kila mmoja aweze kupokea neno lako, na neno lako liweze kufanyika mbegu nzuri na liweze kukuzalia wewe matunda katikati ya maisha kwao. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, jana tuliendelea na kipengele ambacho kinachohusu kumilikishwa milki zetu. Kumbuka tunaongozwa na kile kitabu katika wiki hii, kile kitabu cha Obadia, ile sura ya kwanza mstari wa 17. Maandiko yanasema, bali katika mlima Sayuni watakuwapo wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Pale kwa Yakobo weka jina lako, na nyumba ya Renald watamiliki miliki zao. Taja jina lako pale tena, rudia tena. Na nyumba taja jina lako, ya jina lako, watamiliki miliki zao. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Jana tulikuwa tunaangalia baadhi ya maeneo na kuanza kuangalia juu ya nguvu ambayo tunatamani kila mmoja aweze kuelewa iliyoko ndani ya msalaba katika kurithishwa vile ambavyo Mungu anavyotaka tuweze kuvirithi katika kumiliki, ambavyo ni sehemu ya miliki zetu tunazotakiwa kuwa nazo katikati ya maisha ya kwetu ya kila siku. Kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 tuliona ya kwamba kuna kila sababu ya kujua kazi ya msalaba ilikuja kwa ajili, ilitokea kwa ajili ya kurejesha kile ambacho tumepoteza katika Adam. Na mijana nikakwambia katika Adam tulipoteza, lakini katika Kristo Yesu kama Adam wa pili ambaye ni roho tumerejeshewa. Na kile ambacho ninaendelea kuzungumza na wewe tumeendelea kuangalia kwa kina, na nikasema tutajikita hapo kwanza kabla tu ya kuombea kumiliki labda nini, kumiliki nini, lakini tunatamani sana tuendelee kufunguliwa baadhi ya maeneo ambayo tumefungwa, ili wakati mwingine tunapoomba au tunapotafuta kumiliki kitu fulani kinaweza kukotokea kwetu kirahisi. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nilizungumza jana na nikauliza swali ya kwamba kwa nini watu hawamiliki? Kwa nini imekuwa ni shida kumiliki? Why people do not possess? Hilo lilikuwa ni swali langu ambalo nikakwambia ni lazima tuangalie yale ambayo yanayotufanya tusiweze kumiliki. Ni baraka zilizotolewa kwa Ibrahim na uzao wake, wa kwamba uzao wake utamiliki malango ya adui. Uzao wake utamiliki malango ya adui. Wale wasomaji wa Biblia tunaelewa ya kwamba wale wanaomwamini Kristo hao ndio wana wa Ibrahim. Kwa maana yake ni kwamba ilikuwa Mungu alipokuwa anapofikiri juu ya wana wa Israeli kukaa kama familia, kila nyumba ikae na nyumba, kila nyumba ikae kifamilia familia, na waweze kumchinja na kumwandaa yule mwana kondoo ambaye atakayeifanya ile siku kuwa Pasaka. Na jana tukazungumza na kuombea eneo la umoja. Angalia sana eneo la umoja, naweka msisitizo hapo, ombea umoja katikati ya familia yenu. Kila mtu amepewa baraka yake kwenye kila nyumba, na kila nyumba imepewa baraka yake au miliki zake au urithi wake. Kwa maana hiyo ni lazima uelewe na kufahamu ya kwamba kuna maeneo ambayo yakipigwa hauwezi kwenda kwa namna ambavyo ulivyotakiwa kwenda, hauwezi kufika mahali ulipotakiwa kufika. Mmojawapo ni umoja au patano kupigwa. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ndio maana roho ya ubinafsi imekuwa kubwa kila mahali tunapokwenda. Watu wengi hatujivunii katika Kristo, tunajikuta tunajivunia katika vitu, na hili ndilo ambalo adui amelipiga kwa kiasi kadhaa, kwa sababu kila mtu anaangalia vya kwake, hamwangalii Kristo aliyetakiwa kuwa naye, ambaye katika huyo kila atakayekuwa naye atajifunza kuwa na umoja. Ndio maana ukisoma ile sala katika ile Yohana sura ya 17, sala ambayo Yesu alikuwa anaipeleka kwa Baba kama sehemu ya kukabidhi kazi, agenda kuu iliyokuwa inazungumzwa pale au maombi aliyokuwa akiomba pale ni sisi tuwe na umoja. Katika umoja ndipo tunapoweza kumiliki, kwa sababu hata katika kambi ya adui hawawezi kushambulia mahali kama hawajaamua kunia mamoja. Na ni maombi yangu uendelee kunia mamoja na kupata stamina ya kuendelea kuomba katikati ya familia unayotoka, kuendelea kuomba na kuomba. Leo hii kuna jambo jingine ambalo tunataka tuliangalie, na jambo hili ambalo Mungu amenipa tuweze kuliangalia, ninaomba usome nami kitabu kile cha Yeremia, ile Yeremia sura ya 11 mstari wa 19. Sura ile ya 11 mstari wa 19. Biblia inasema hivi, Yeremia 11 mstari wa 19, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena, ili jina lake lisikumbukwe tena. Okay, hii ni tekniki ya adui ambayo mara nyingi huwa anaitumia. Huwa anaupiga mti na anapiga na matunda yake.
Hapa nazungumza katika lugha ya picha kukuelewesha ni kwamba familia yoyote ile huwa ili adui ashambulie au aweze kufuta jina, ni lazima atashughulika na haya maeneo mawili. Atashughulika na mzazi au mlezi pamoja na yule mtoto au uzao. Kwenye kila familia, ndio maana inaitwa familia, kuna watoto na kuna watu wazima. Sasa nataka unielewe hapa ili uweze kuendelea mbele zaidi na kufahamu kile ambacho Mungu anapokuwa anazungumza na wewe anazungumza kitu gani. Wakati mwingine ukiona watu wazima wanapigwa sana na wewe ni miongoni mwa vijana, jitahidi kusimama kuomba. Usijione ya kwamba uko salama. Ukiona uzao unapigwa sana, usijione ya kwamba uko salama. Mtu mmoja akaniambia kuna kawaida ya wazazi wengi kuwakatia watoto wao tamaa, wakasema potelea mbali, acha wapotee. Sikiliza ninachotaka kukwambia. Ile ya kwamba umesema wapotee haina maana ya kwamba wewe uko salama. Ndio maana Mordekai alipomfuata Esther alimwambia usijizanie ya kwamba wewe uko salama, na ukinyamaza katika wakati kama huu, Mungu atatunulia mtu mwingine kwa ajili ya jambo hili. Anasema nani ajuae uliujilia ufalme kwa ajili ya siku kama ya leo. Nataka nizungumze na mtu mmoja. Kila mtu aliyeko kwenye nyumba fulani, kwenye familia fulani, ana jambo la heri, ana jambo la maana la kile ambacho Mungu amekusudia aweze kuwa nacho. Kile kitabu cha Zaburi ya 45 mstari ule wa 17, maandiko yanazungumza hivi. Zaburi ile ya 10 na ile Zaburi ya 45 mstari ule wa 17. Zaburi ya 45 mstari wa 17 anasema, jina lako nitalifanya kuwa kumbukumbu katika vizazi vyote, kwa hiyo mataifa watashukuru milele. Naomba weke pozi hapo. Nataka kuzungumza kitu gani siku ya leo, na ndio najua kwamba unatafuta kujua kwamba mwalimu anataka kuzungumza kitu gani. Vita ya jina ambalo mtu hupewa au familia lilionalo linaweza kutengeneza mazingira ya hiyo familia au huyo mtu anayetoka kwenye hiyo familia asimiliki kile ambacho alichotakiwa kumiliki. Narudia tena. Kuna milki nyingi ambazo familia nyingi zimeporwa. Kuna vitu vingi ambavyo familia nyingi hazijaweza kuwa navyo, lakini ni sehemu ambayo Mungu amewekeza kwa muda mrefu kuviweka katikati ya hizo familia. Lakini kuna namna kila mwanafamilia anayenisikiliza atambue na kuelewa ya kwamba kuna vita ambayo jina huwa linasababisha. Jina la mtu linaweza kubeba vita ya kuzuia au ya kufika mahali kuona ni kama unapita kwenye moto zaidi kulingana na kile ambacho jina hilo limerithi. Naomba unielewe vizuri zaidi wakati naendelea kufundisha. Kama una kalamu yako na daftari itakuwa inakusaidia sana kuelewa. Hata hivyo, Mungu ametujalia, nimepata ufunuo ndani yangu wa muda kidogo, lakini imefika wakati ni tunafikiri ya kwamba tunaweza tukakusanya haya maombi kwenye mfumo wa kitabu ili kila mtu anayetamani kukaa mahali aweze kujiombea peke yake, kuwa na funga za kwake peke yake. Ndio maana tunaita nguvu ya maombi. Narudia, kila familia imebeba urithi. Hili ni kitu ambacho nimekisisitiza kwa muda mrefu, natamani na wewe uweze kukielewa na kukikumbuka siku zako zote. Kila familia imebeba urithi wake. Na ninapozungumza kila familia imebeba urithi wake, jina linaweza kubeba utambulisho wa mtu. Tunazungumza leo hii, tunajikita ya kwamba jina linaweza kukunyima usiweze kumiliki kile ambacho ulitakiwa kumiliki. Tutajifunza na kuweza kuona ya kwamba tunaweza kuomba kwa ufahamu ambao Roho Mtakatifu atakaotupa. Jina linaweza kubeba utambulisho wa mtu duniani na katika ulimwengu wa roho. Hilo ni jambo la msingi sana. Kama unaandika, andika. Naomba kurudia, jina linaweza kubeba utambulisho wa mtu duniani na katika ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu wa roho.
Hutokea mara chache na ni asilimia ndogo. Kila mtu anaweza akaelewa kitu tunachozungumza. Mtu hujipa jina lake mwenyewe. Nasikia yule mtoto aliyekuwa pale bana, ili jina alijiita mwenyewe. Huwa linatokea mara chache sana. Lazima mtu anakuaga na jina, hata kama anakuja kupewa jina jingine, lakini kuna jina ambalo huyu mtu alipewa. Na mara nyingi hata kama amekuja kujiita jina jingine ukubwani, inawezekana lile jina la kwanza likiwa lina nguvu, likawa lina nguvu zaidi kuliko jina hili la pili analokuwa nalo. Labda mbingu zimeingilia ili liweze kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho na kupush katika ulimwengu wa mwili. Hilo nataka uweze kuelewa ili niweze kukusaidia zaidi kusogea mahali ambapo Mungu ametaka uweze kusogea. Mara nyingi mtu hupewa jina, inawezekana hilo jina likawa ni jina ambalo hatujawahi kulisikia kwenye familia yetu. Sasa mimi na assume mimi na wewe ni familia moja. Kwa hiyo jina lako hatukuwahi kulisikia. Jina lako hatujawahi kulisikia kwa familia hii, au jina lako tumewahi kulisikia kwenye familia hii. Ni la babu yetu yule wa kwanza, ni la shangazi yetu yule, au ni mjomba wetu yule, au ni fulani yule. Kwa hiyo huyu amepewa jina na fulani, amepewa jina na baba yake, lakini jina hili asili yake ni mtu fulani. Kuna mtu ananielewa hapo kitu nachotaka kuzungumza eh? Tuendelee mbele zaidi. Kwa vyovyote vile nataka uelewe zaidi ya kwamba jina ni sehemu ya urithi unaotoka kwa wazazi au kwa walezi kuja kwa mtoto. Ukisoma vizuri kile kitabu cha Waebrania, yu wakati nilipokuwa naanza kuzungumza juu ya agano la urithi, nilikufundisha juu ya urithi ni nini. Nikasema urithi ni kile ambacho unachopewa, kile unachopewa au unachowekwa. Unaweza ukawekwa kwenye nafasi ni kurithi, unaweza ukapewa ni sehemu ya kurithi. Ukisoma Waebrania 1 mstari wa 4, maandiko yanasema hivi: amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi, kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao, lilivyo tukufu kuliko lao. Jina la Yesu sio jina la Yesu ambaye anayezungumzwa Yesu alipokuja hapa duniani. Ni jina la Mungu aliyempa Yesu kuitwa Yesu, kwa ajili ambacho anachotakiwa kukileta duniani. Dhumuni ya mtu kupewa jina hili la Yesu Kristo ilikuwa ni kwa sababu ya kile ambacho alichokuwa anatakiwa kukileta duniani. Sasa nataka utaona hapo mbele kinachoweza kuzungumzwa. Ukirudi kwenye hiyo Waebrania 1:4 utaona ya kwamba amefanyika bora kupita malaika kwa kadri. Neno kwa kadri manake kiasi, kiasi, daraja, uwezo, kiwango. Sasa angalia anachosema amefanyika bora. Kwa maana yake jina la mtu linaweza, nguvu iliyoko ndani ya jina la mtu, kiasi cha nguvu iliyoko ndani ya jina alilorithi Yesu limemfanya kuwa bora kuliko vyote. Kuna majina ya wafalme, lakini hakuna jina lililokuwa kuu la mfalme yoyote kuliko jina la Yesu. Ndio maana amefanyika kuwa bora. Kwa lugha nyingine, amefanyika kuwa mwema, amefanyika kuwa nguvu, amefanyika kuwa uweza, amefanyika kuwa upenyo na kadhalika. Okay, nachotaka kuzungumza na wewe nini? Kwani umejifunza kitu gani hapa? Nachotaka nijifunze na wewe pamoja siku ya leo. Kwani umejifunza nini hapa? Na tutaka kuzungumza na mtu mmoja ili aweze kunielewa kwa kiasi kikubwa. Ni kwamba kilichompa Mwokozi wetu nguvu zaidi ya malaika, zaidi ya vyote, sio kwa sababu alitoka kwa Mungu, sio kwa sababu alitoka kwa Mungu, ni kwa sababu ya jina alilolirithi. Ni kwa sababu ya jina alilolirithi. Utanielewa tu kwamba alipewa hilo jina kwa sababu ya vile ambavyo alivyokuwa vimebebeshwa ndani yake. Okay, nataka kujifunza nini hapa? Jina hili lilibeba vingi. Jina hili lilibeba vingi. Ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 43.
Yohana sura ya 5 mstari wa 43. Biblia inasema hivi: mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei, hamnipokei, hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Hapa Yesu alikuwa anazungumza kwa lugha ya namna hii ya kwamba hamjanielewa, hamjanielewa bado. Mnayo majina yasiyoweza kupitisha kitu au kuwanufaisha. Mimi nalikuja na jina langu ili mpate, lakini hamlipokei. Ndicho kilikuwa kinamsumbua Yesu hapa. Sasa nisikilize vizuri. Shida ilianza kwenye ulimwengu wa roho na baadaye ulimwengu wa mwili. Adui asingekubali moja ya kitu ambacho kinachoweza kutokea kama mistake ya kwamba kwa adui akubali eti wafunuliwe kwa haraka vile ambavyo vilivyoko ndani ya hilo jina. Manake nachotaka kuzungumza na wewe hapa nini? Jina hubeba asili ya jina hilo. Narudia tena, jina hubeba asili ya jina hilo, na adui ni adui wa asili wa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa hapa? Angalia Mathayo 1 mstari wa 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Na hapa naanza kuzungumza sasa na familia, kwa sababu hii ni wiki ya familia kumilikishwa miliki zao. Familia nyingi huwa zinaita watoto kwa sababu ya uzuri wa majina na kwa sababu ya fulani. Unamjua fulani, unamjua Renald, unamjua Merikebu, unamjua Maria, unamjua Victor, unamjua yule, unamjua yule, unamjua yule. Lakini kwa nini unasukumwa kumuita mtu hilo jina? Hapa watu wengi huwa wanafanya makosa kiuhalisia. Sasa haina maana ya kwamba kumuita mtu jina la mtu ni vibaya, lakini kuna kitu ambacho usipokuwa nacho makini kinaweza kikaleta maana mbaya kwa yule aliyepokea hilo jina, na wewe usiweze kuona kile ambacho ungetegemea kukiona kupitia kwa huyo aliyerithi hilo jina. Okay, nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Ni mzazi yupi anafikiri juu ya uliopo, anafikiri juu ya urithi uliopo ndani ya familia, and then akaona jina lenye kubeba utambulisho wa kupitisha urithi wa walio ndani ya hiyo familia? Hujanielewa vizuri. Jina la Yesu Kristo lilibeba urithi wa kile ambacho dunia inachopaswa kurithi. Kipi? Wokovu. Kipi? Kumiliki na kutawala. Kipi? Kusamehewa dhambi, msamaha wa dhambi na kadhalika. Okay, ni mzazi yupi au mlezi yupi huwa anajua urithi ulioko ndani ya familia, agano lililoko ndani ya familia? Je, kuna mtu yeyote anayefikiri juu ya mtoto wake kuwa ni sehemu mojawapo ya kupokea ule urithi mlio nao kama familia? Nilizungumza last week kuhusu watoto, nikasema ya kwamba watoto wanabeba urithi kutoka kwetu. Kwa maana hiyo ni kwamba watoto wakipigwa na urithi wetu unapigwa. Okay, nachotaka kuzungumza na wewe sasa, nazungumza na wewe sio kwamba nazungumza tu kwa ajili ya watoto, kwa sababu hata wewe una jina. Mistake waliofanya wazazi wako haitakiwi kurudia kwako, na wewe unaweza kupata neema tena ya kurekebisha hiyo mistake. Ndiyo maana yangu halisi ya kile ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe ili kuweza kupeleka mahali ambapo ulipotakiwa kwenda. Nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Katika hilo nimekwambia kwamba jina linabeba utambulisho. Utambulisho. Unapomuita mtu kwa mfano naitwa Renald Henry Mlawi, okay? Utambulisho wangu unatoka kwa Henry, Henry unatoka kwa Mlawi.
Kwenye Mlawi kuna urithi ulioko ndani ya Mlawi. Mlawi ni jamaa, inawezekana ni ukoo. Unanielewa kitu anachotaka kuzungumza? Hamjawahi kujua kwa nini unaitwaga majina matatu au majina manne. Maana yake ndicho nachotaka kuzungumza hapo. Maana yake ni kwamba jina langu linanitambulisha ya kwamba mimi ni wa mbari ya fulani au mimi ni wa nyumba ya fulani. Unanielewa kitu nachotaka kuzungumza? Na nyumba hii ya fulani imebeba urithi fulani. Kwa hiyo kila mmoja wetu anategemea sana kuona ya kwamba kile ambacho familia imebeba na mimi nikawa nimebeba. Utanielewa tu vizuri nachotaka kuzungumza. Okay, wangapi ambao wamewahi kuomba Mungu awape jina kwa ajili ya watoto wao? Wangapi? Wangapi? Wangapi ambao wamewahi kumwomba Mungu awape jina? Jambo la pili, swali la pili, wangapi wamewahi kuombea jina wanalotaka kumpa mtoto? Sisemi ubatizo, sababu watu wengi watasema anataka kubatizwa. Huwezi kuona ya kwamba mchungaji anakwambia tunalibariki hili jina, tunalitakasa, tunalimpa huyu mtoto akabebe 1 2 3. Nisikilize vizuri. Mchungaji mara nyingi, na utakuwa shahidi pamoja na mimi, kama umewahi kufanya ubatizo wa mtoto mdogo, wewe ni mtu mzima, wewe kufanya ubatizo, nisikilize vizuri. Utagundua ya kuwa unaulizwa jina lake ni nani. Mwenye jina sio mchungaji, ni wewe. Okay. Ninachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba mtu anaweza asimiliki kitu kwa sababu ya jina. Utanielewa tu taratibu vizuri. Utanielewa tu taratibu vizuri. Utanielewa tu taratibu vizuri tunavyoendelea mbele. Jina linaweza likawa kikwazo. Haijalishi ni jina gani ambalo umeitwa. Okay. Umewahi fikiria vita ambayo mtoto alio nayo kwa sababu ya jina? Okay. Nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Jina linaweza zalisha vita kwenye maisha ya mtu. Nilikwambia kwamba jina linabeba utambulisho kwenye ulimwengu wa roho na baadaye kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Unaweza kukagua mwaka hata mwaka juu ya vita ulio nayo inatokana na nini, lakini kwa sababu ya jina ulilolibeba. Kuna baadhi ya koo au familia ambazo zikitamkwa watu wanasema usijaribu kwenda pale. Hujanielewa kitu nachotaka kuzungumza hapa. Nasema hivi, jina linaweza likamzuia mtu au likamchelewesha mtu kumiliki alichotakiwa kumiliki. Mama yako alipokuita jina, baba yako alipokuita jina, alikuita jina kulingana na urithi mlio nao kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tu taratibu kile ambacho nachotaka kuzungumza. Hivi, twende tu taratibu, taratibu tu, taratibu tu. Nimekwambia ya kwamba jina linatengeneza vita, lakini jina linaweza kutumika kukukwamisha. Linawezekana likawa ni jina zuri kwenye nyumba au familia nyingine, lakini familia ulioko lisiwe ni jina la kupitisha kile ambacho ulichotakiwa kupitisha. Leo utanielewa tu nachotaka kukuelewa. Mwingine atakwambia nilikuwa na cheki movie fulani nikamuita mtoto wangu fulani. Umewahi kugundua ya kuwa kuna watu walioitwa majina mazuri sana lakini wana struggle kwenye hayo majina? Anauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Waulize watu wanaoitwa furaha. Ni wachache sana ambao wanaobeba furaha, kwa sababu shetani anajua nguvu iliyoko ndani ya jina, na kwa sababu hiyo jina limebeba utambulisho ndani ya ulimwengu wa roho. Ukiitwa fulani, Kinaakisi kwa lugha nyingine kile ambacho ulichokibeba? Na manake kama kinaakisi, umekuwa tayari kiasi gani kukabiliana na vita iliyoko ndani ya hicho ulichokibeba? Hapo ndo ufahamu unaotakiwa kutengenezwa, kwa sababu ukiangalia vizuri kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Kwa maana yake ni kwamba kuna nguvu na kuna jina linalompa mtu kuweza kufanya kile anachotakiwa kufanya au kile kilichoweza kufanyika. Hujanielewa anachotaka kuzungumza. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akafanya kitu fulani kulingana na jina alilo nalo au alilopewa kuweza kufanya. Okay. Umewahi kwenda mahali fulani ukasema mimi nime. Okay. Naomba unielewe hivi, labda itakusaidia. Kuna mahali mkuu wa wilaya akienda akazungumza kwa jina lake kama mkuu wa wilaya, atachukuliwa kulingana na mkuu wa wilaya. Lakini kuna mahali akienda kwa sababu amebeba jina la rais katika nafasi ya mkuu wa wilaya, utambulisho wake ni tofauti. Bado hujanielewa. Nasema hivi, mkuu wa wilaya ana jina, anaweza akaenda mahali kama raia wa kawaida na watu wakamchukulia kitu cha kawaida, lakini anapokuja na assignment akasema rais ameniagiza, fulani ameniagiza, rais ni jina. Nguvu iliyoko ndani ya lile jina litatengeneza attention, litatengeneza watu wengi kuanza kuangalia kwa tofauti na jinsi ambavyo alivyokuja akiwa kama yeye. Okay. Nataka unielewe kitu hichi kimoja. Jina lako kama halina nguvu haliwezi kukupa upenyo mahali fulani. Nataka tu unielewe tu taratibu taratibu tu taratibu taratibu mpaka unielewe, mpaka unielewe siku ya leo. Okay. Umewahi kujifunza kwa nini wachawi wanayataja majina ya watu mahali fulani? Kwa sababu jina la mtu limebeba utambulisho. Natamani kuzungumza vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini muda unitoshi. Lakini kile ambacho nachotaka kuzungumza na mtu hapa ni kwamba kuna eneo, kuna mahali mtu amekwama kwa sababu ya jina alilonalo. Umezuia aina fulani ya baraka. Kuna baraka fulani haziwezi kutokea kwako kama hujajifunza kuombea jina lako. Okay. Utanielewa tu taratibu kile ambacho Mungu anataka kusema nawe. Natamani tu tuweze kuomba kwa sababu muda wetu umeenda, lakini haya maarifa ni muhimu ambayo unatakiwa kuwa nayo yatakayokusaidia. Okay, umewahi kujifunza, umewahi kugundua kwa nini Mungu kuna mahali aliwahi kupabadilisha majina na kuna watu ambao aliwahi kuwabadilisha majina? Kuna mtu aliwahi kuitwa Sarai akaitwa Sara. Kuna mtu aliwahi kuitwa Abraham akaitwa Ibrahim. Umewahi kufikiri kitu cha namna hiyo? Maana yake ni kwamba jina lina uwezo wa kupitisha kitu kilicho kibaya, lina uwezo wa kuzuia vitu vilivyo vizuri. Ndio maana ukisoma ile Isaya 65 mstari wa 15 anasema hivi, nanyi mtaliacha jina lenu kuwa laana. Kwa maana yake kuna majina mengine ni laana kwa wateule wangu, kwa maana Mungu atakuua, kwa maana Mungu atakuua na atawaita watumishi wake kwa jina lingine, naye atawaita watumishi wake kwa jina lingine. Okay, jina la mtu ndilo linaloweza kuhifadhi urithi wa mtu, na jina la mtu linaweza likapoteza urithi wa mtu. Umewahi kujiuliza una struggle miaka mingi sana, alafu eneo ulilokuwa umestruggle hapo kwenye ile eneo ni kwenye jina. Umewahi kufikiri kitu cha namna hiyo? Ongea nawe kama tunafanya mazungumzo. Umewahi kufikiri kwamba umestruggle hapo hapo ulipo struggle, hapo unapo struggle kwenye hiyo biashara, hapo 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 ni kwa sababu ya jina. Okay, Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa, jina la kampuni ulilo nalo ni jina. Nani alitoa hilo jina? Hilo jina linapitisha kitu gani na linaweza kuzuia kitu gani? Okay, umewahi kujiuliza kwa nini mama au baba wanakuita jina la anko fulani? Umewahi kufikiri ya kwamba urithi uliokuwa juu ya anko kwenye maisha yake binafsi unaweza kuwa pamoja na wewe? Hujanielewa kitu nachotaka kuzungumza. Ndio maana utasikia kwamba huyu ni wa jina la babu fulani, lakini amefanana naye kila kitu sana, amefanana naye kila kitu sana. Ndio maana anasema naye atawaita watumishi wake jina lingine. Ndio maana unaona hapa anasema ya kwamba, unaona kwamba Zaburi ya 45:17 anasema jina lako nitalifanya kuwa, manake kuna jina ambalo halikufanywa na kuna jina ambalo limefanywa. Kuna watu wanaweza wakafa wakasaulika baada ya kipindi fulani, ila kuna watu ambao wakifa hawawezi kusaulika. Shetani hapambani na legacy ya kile unachokiacha kwanza, anapambana na jina ambalo limebeba vile unavyoviacha. Kwa hiyo akifanikiwa kulipiga jina, amepiga vile vitu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, jina lako nitalifanya kuwa kumbukumbu ya vizazi vyote. Yaani manake kuna kitukuu wa kitukuu atakayekuja atasema heri. Ni kitu gani? Manake kuna kitu ulikiweka, kuna kazi ilifanyika, lakini jina lako lilifanywa kuwa kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja akasema ya kwamba mtumishi, unaongea kitu kigumu namna hii. Mimi sijui kwa nini niliitwa hivi, niliitwa Omega. Mimi sijui kwa nini niliitwa hivi. Wakati mwingine nikawa ninatafuta zaidi. Kuna wazazi wengine wamewaita watoto wao majina mazuri, lakini yamebeba kumbukumbu ya matukio ya kuumiza kwenye maisha yao. Nauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Mtu mmoja anaitwa mfano, jina gani tutafute? Gudi au Vizuri, anaitwa Vizuri. Ukimuuliza mama yake kwa nini ulimuita Vizuri, atakwambia hivi, ili jina siwezi kusahau kwa sababu kipindi ambacho nina ujauzito wa huyu nilikataliwa na familia, nilikataliwa na nyumba yetu. Alafu kuna baba mmoja au mama mmoja anaitwa Vizuri, alinisaidia. Kwa hiyo nikasema siwezi kumsahau huyu mtu, na mtoto wangu nitamuita Vizuri. Cheki kitu kinachotokea. Hakibebi tu kile ambacho yule Vizuri alichokuwa nacho. Kinabeba na matukio ya kile ambacho yule alichokuwa anapita. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Muulize mtu anaitwa Ayubu. Kwa nini Ayubu alilaani siku yake ya kuzaliwa na siku yake ya kutungishwa mimba? Kwa sababu ile siku ni kama tumbo. Jina lilivyobebwa Na hali ya hewa iliyokuwepo kwa wakati ule ilimbeba moja kwa moja kwenda pamoja na maisha ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana kile ambacho nachotaka kukuelewa ni kwamba Mungu anakutambua kwa jina lako, hakutambui kwa mwili wako. Akitajiwa fulani, anajua huyu ni fulani. Nadhani kitu nachozungumza na Tania, soma kitabu kile cha Kutoka 33:17, utaona kitu Mungu alichomwambia Musa. Akamwambia hivi, Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako, nami nakujua jina lako. Kwa hiyo Mungu anapopushi baraka zake, anazipushi kwa sababu ya jina la mtu anayemjua, kwa sababu jina limebeba utambulisho. Na ndio maana kuzimu inapambana na utambulisho wa watu. Kuna watu wengi sana majina yao yamepotea, lakini wanaishi. Hiyo ni kitu cha kibiblia kabisa, kipo. Majina yao yamechafuliwa, manake na utambulisho wao umechafuliwa. Okay, wanaweza wasishughulike na jina lako, wakashughulika na utambulisho wako kwenye ulimwengu wa roho. Jina lako linapotamkwa mahali likakataliwa automatically. Lakini wakati mwingine kama jina lako limebeba urithi wa kile ambacho kinachotakiwa kupita, kuna watu wanaitwa majina yao kwa sababu ya kile walichokibeba ndani ya familia. Sasa sikiliza kinachotokea, sikiliza kinachotokea. Watu wanajikuta wanapita kwenye vita kubwa sana, kwa sababu kila jina lao linapotamkwa, kuzimu inapokea utambulisho wa kile ambacho walichokibeba. Kwa sio kitu cha kawaida katika ulimwengu wa roho. Ni kitu ambacho unatakiwa kupambana kila wakati, kuombea jina lako na kuombea utambulisho wako katika ulimwengu wa roho, kwa sababu vyote vinafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu jina linabeba utambulisho na utambulisho unabeba jina. Kwa maana hiyo, usiposimama kwa namna hiyo kuomba rehema, kumwambia Mungu, sijui kwa nini waliniita hili jina, sijui kwa nini nilimuita mwanangu hili jina, nimemuita jina kwa sababu eti nilikuwa ninaangalia vitu fulani, sikujua ya kwamba asili ya maisha ya huyu mtu ikoje. Lakini kuna vitu vingine, je, nitakuwa tayari kuvibeba ambavyo huyu mtu alivyopitia? Kwa sababu ninataka kumrithisha urithi mwingine, kwa sababu nimempa jina la mtu mwingine. Unaelewa kitu unachotaka kuzungumza? Kwa hiyo tunahitaji kukaa hapa kwenye maombi, kuangalia kile ambacho Mungu anachotaka kutuambia na kuweza kuvuka hapa. Unauliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kuna wakati mwingine Mungu alikuwa ananisemesha hichi kitu, nikawa ninaita jina la mtu, nikagundua ya kuwa jina hilo ni bibi yake alimpa, na wakati ambapo alimpa hilo jina alitamka maneno magumu, akasema, huyu ni mume wangu, huyu ni mume wangu. Kwa hiyo huyu mtu baada ya bibi kufariki, angalia kitu kilichokuja kutokea katika ndoto. Yule bibi amekuwa akitokea. Sikiliza anachotaka kukwambia. Lile jina alilompa lilikuwa ni jina la mume wake ambaye alikuwa amefariki. Kwa sababu ni mjukuu wa kwanza, alimpa jina la mume wake. Kwa hiyo angalia kilichotokea. Sina maana kumrithisha hilo jina ni vibaya, lakini gharama yake ni kubwa kama usipojua, usipokuwa tayari kuingia kwenye hiyo gharama. Amekuja mbele yangu ananiambia, mwalimu, kila ninachojitahidi kukifanya hakiendi. Nimesoma ndio, lakini pia niko ndoa hii ni ya pili, ninaishi kwanza na mwanamke, ndoa yangu ilivunjika, lakini sio hali ambayo ninayoipenda, kwa sababu hata huyu niliye naye ananiona kama mzigo somewhere.
Sisogei. Wakati tulipokuwa tunaendelea kuzungumza, mara nyingi sana huwa nikianza mazungumzo nitamwomba Roho Mtakatifu aingilie mazungumzo ili tunapozungumza niweze kupata data kamili. Nilijikuta tunamuuliza, wewe ni mzaliwa wa ngapi? Akaniambia wa kwanza. Jina lako nani alikupa? Akasema nilisikia ya kwamba babu alikuwa nalo, ni la babu yangu. Nani alikupa? Akashindwa kuniambia. Akasema labda niulize. Okay, nilipata mahali pa kuanzia. Wakati ninaingia kwenye maombi na yule ndugu, kilichokuwa kimetokea nini? Mizimu ya kwao ilinyanyuka ikasema ya kwamba huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Ile mizimu nikaiuliza ya kwamba kwa namna ipi? Akasema tulishamilikishwa. Tulishamilikishwa. Sasa unaweza ukaangalia kitu cha namna hiyo. Angalia kwa upande wa mwanamke, angalia kwa upande wa mwanaume, angalia kwa upande vitu. Unaweza ukafika mahali vitu fulani kwako kushikika vikawa ni vigumu. Unaweza ukawa na fedha nyingi sana, lakini kuwa na kitu fulani kwenye maisha yako hakuna. Kuna watu nimewahi kukutana nao wana fedha nyingi sana, wanakwambia mwalimu, siwezi kuwa na kitu fulani. Kwa nini nimekwama kwenye ile eneo? Kama kutoa sadaka ninatoa, lakini mbona nimekwama kwenye ile eneo? Shida sio kutoa sadaka, nisikilize vizuri. Shida ni maarifa na ufunuo wa kwamba unaombaje. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Lakini ashukuriwe Mungu anayetupa kuweza kuelewa. Pamoja na kwamba hata kama majina yetu yalibeba laana, hata kama hao tuliowarithi walibeba laana, hata kama kuna namna ambavyo majina yetu yanazuia tusipokee ule urithi wa kile ambacho tulichotakiwa kupokea, lakini tunao ushuhuda katika Kristo Yesu. Upi? Kitabu kile cha Wagalatia 3:29 inasema, na kama ninyi ni wa Kristo, manake sisi ni familia ya Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Na warithi sawasawa na ahadi. Ni ahadi ipi ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako? Utakuwa kichwa na wala sio mkia. Nisikilize, hapo mwanzo ulifikiri, haina maana nakwambia ujitenge na watu wa nyumbani kwenu, lakini hapo mwanzo ulijifikiri kwenye ngazi ya familia unayotoka. Haukufikiri ya kwamba wewe ni mwanafamilia katika Kristo Yesu. Pamoja na kwamba umezaliwa katika ukoo wa laana, yeye alichukua laana zetu ili sisi tuweze kubarikiwa. Maana yake jina lako lilipokuwa linatamkwa mahali, lilikuwa linaakisi laana, lakini sasa hivi kwa sababu umemjua Kristo na umejua ya kuwa katika yeye unalo jina lingine ambalo ulilolipewa, yani Yesu Kristo, ambalo ndani yake lipo ndani yako, linaloweza kutamkwa na ukalitamka, na mema yote ya msalaba yakaweza kuwepo katikati ya maisha kwako. Mimi sijui umekuwa ni mtu wa kukusanya na kupoteza kwa muda gani. Mimi sijui jina lako limepigwa vita kwa kiasi gani. Sijui kuzimu imepambana na jina la mtoto wako kiasi gani. Niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo ya kwamba Kristo aliyefanyika kuwa laana, Kristo aliyefanyika kuwa mauti ili tuweze kuishi, yuko mahali hapo sahihi. Naona na upako wa Roho Mtakatifu ukiwa umezunguka sasa, ukiwa umezunguka sasa, ukiwa umezunguka sasa. Unaweza kupiga magoti, piga magoti. Unaweza kupiga magoti ukiwa unapiga magoti. Unaweza kusimama, simama. Usikae haya maombi. Kama unaweza kukaa lakini usinzii, kaa. Kama una shida ya miguu, na nguvu za Mungu zinapita hapo kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukuvusha. Oh, Mungu ananisemesha hapa katika Roho Mtakatifu. Kuna majina yaliyozuia watu kwenye familia hapa wanaonisikiliza wasiweze kumiliki fedha, wasiweze kutajirika, wasiweze kupokea urithi fulani, wasiweze kuwa katika hiyo ndoa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapo korobo satarabakuria basaka. Kuna jina ambalo umelisikia alafu shetani akakutengenezea mazingira ya kukaa huko kufikiri. Alikuwa anakutengenezea mazingira ya namna gani? Anakwambia sikia nikwambie, sikia nikwambie, sikia nikwambie, sikia nikwambie. Shetani anakwambia sikia nikwambie, wakina fulani wanaoitwa jina hilo Huwa hawawi fulani, hawawi kwenye kitu fulani. Niko hapa kukwambia Yesu anafanya. Yesu anafanya. Hebu weka mkono wako kifuani mmoja mmoja, nyanyua ile diary yako uliobeba maono ya mwaka mzima. Kuna maono uliandika, hujui hata kama yanaweza kutimia. Ile diary najua uko nayo, nataka niombe nayo leo. Sema, e Bwana Yesu, Mwokozi wa ulimwengu, Mungu mwenye kumiliki na kutawala, wewe mshika maagano unayenijua kwa jina langu, e Bwana, ninakuja kwako, ninaomba rehema na toba juu ya jina nililo nalo, nililolirithi kutokea mahali popote pale ambapo nimetokea. Ninaomba e Bwana ukanisamehe ikiwa katika jina hili limezuia urithi ule uliotakiwa ni ubebe kutoka katika familia yangu, limezuia zile baraka ambazo nilitakiwa nibebe. Mungu mtakatifu, jina hili linawezekana limebeba urithi wa mtu mwingine ambaye alibeba adhabu katikati ya maisha yake. Nami ninaomba unirehemu na kunisamehe e Bwana. Sina namna ya kwenda kufuta hili jina mahakamani. Sina namna ya kwenda kufuta hili jina kwenye mamlaka. Ni jina tayari ambalo limebeba utambulisho kwa muda mrefu, lakini katika wewe Yesu Kristo ninajua hakuna jambo ambalo kwako linaloweza kushindikana. Na katika sadaka yako ya damu yako inayonena mema, Yesu Kristo, inaweza kushughulika na hilo jina, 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 inaweza kushughulika na hilo jina. Ninakuomba Mungu wangu, shughulika na jina langu, shughulika na jina langu, shughulika na majina ya watoto wangu, yataje hayo majina. Shughulika na jina la mume wangu, shughulika na jina la mke wangu, taja hilo jina, nena mbele za Bwana, taja hilo jina. Mungu anapita na uweza wake, anapita na huruma zake, anapita na rehema zake. Uko hospitalini, uko nyumbani, uko mahali popote ambapo ulipo, Mungu anapita na huo upako sasa, anapita na huo upako. Ndiyo, jina lako limeachilia access ya mapepo au majini kuingia kwenye maisha ya kwako, au mizimu kuingia kwenye maisha ya kwako. Nami naachilia sadaka ya damu ya Yesu Kristo, sadaka ya damu ya Yesu Kristo, sadaka ya damu ya Yesu Kristo, ya damu ya Yesu Kristo sahihi, ishughulike na hili jina, ishughulike na hili jina, ishughulike na hili jina, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina tulilopewa sisi wanadamu, tupewalo kuokolewa, hili jina la Yesu Kristo tunasimama nalo kutakasa hili jina, kutakasa hili jina, jina huyu la huyu dada, jina la huyu mama, ambalo limemzuia asimiliki zile miliki za kwake, limemzuia katika jina la Yesu asitembee kwenye ile neema aliyopaswa kutembea nayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natakasa hili jina kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Nguvu zozote zile za mapepo au majini zilizokaa kwenye hilo jina, oh, giza lililowekwa kwenye hilo jina, oh, kile kilichofungwa kwenye hilo jina, katika jina la Yesu kipate kukuachia sasa, kipate kuondoka sasa, katika jina la Yesu Kristo. Oh, jina hili litabeba utambulisho wa Mungu aliye hai, litabeba utambulisho wa agano la urithi ulio mzuri, la urithi ulio mzuri, kupitisha vile vya Mungu vije kwenye maisha ya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za giza toka, achia sasa, toka, achia sasa. Mmepeleka jina lake kwenye makaburi, na dai hilo jina lililowekwa kwenye makaburi Hilo jina lililowekwa kwenye bahari, lililotupwa kwenye bahari, hilo jina lililowekwa kwenye miti, hilo jina lililowekwa njia panda, katika jina la Yesu, na ikatolewa sadaka iliyoshughulika na hilo jina. Sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, nyinyi mnatakiwa kuachia sasa hilo jina. Natuma malaika wa Mungu ambao wanaoshughulika kulileta hilo jina. Tunalidai hilo jina kuanzia sasa, tunaliita hilo jina kuanzia sasa. Liko kwenye mapango, liko kwenye mashimo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umekamata jina la huyo baba ili asiangalie familia yake tena. Umekamata jina la huyo mama asiweze kulea watoto wake tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wamekamata hilo jina, hilo jina ili lizuiliwe katika urithi, kupitisha ule urithi ulio mzuri, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nakomboa kwenye kila jina, naliweka wakfu mbele za Bwana saa hii tena kwa upya, kwa damu ya Yesu Kristo. Hakutakuwepo makunyanzi, hakutakuwepo kizuizi, hakutakuwepo zuio lolote lile. E Bwana, tunaombea majina yetu, e Mungu mtakatifu. Oh, uyatambue kwa upya tena, uyataje kwa upya tena, uyataje kwa upya tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Jina lake liandikwe kwa upya, jina lako liandikwe kwa upya na Yesu Kristo mwenyewe katika Ibrahim, katika familia ya uzao wa Ibrahim, liandikwe kwa upya, liandikwe kwa upya. Uwe mrithi wa baraka za Ibrahim katika Kristo Yesu. Linapoandikwa upya, linapoandikwa upya, e Mungu, tunaomba majina yetu yaandikwe upya, yaandikwe upya sasa katika uso wa nchi, yaandikwe upya sasa kwenye ofisi tunazotoka, yaandikwe upya sasa kwenye huduma tunazosimama, yaandikwe upya sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ule upako wako wa kuandikwa jina kwa upya. Oh, ninaona majina yanayoandikwa upya. Mwambie Mungu, andika jina langu Renald kwa upya. Taja jina lako, andika jina langu kwa upya tena, kwa upya tena. Lipe utambulisho kwa upya tena katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, katika familia ya kwako Kristo Yesu, katika uzao ule wa Ibrahim, sawasawa na Galatia 3 mstari wa 29. Kiri hivyo katika jina la Yesu. Mwambie Kristo Yesu, liandike jina langu tena kwenye kampuni hii, andika jina lako. Oh, umekuwa ni mtu wa kupigwa vita. Bwana analiandika jina lako kwa upya tena, analiandika jina lako kwa upya tena, analiandika jina lako kwa upya tena, analiandika jina lako kwa upya tena. Pokea hiyo neema ya msalaba, pokea hiyo neema ya msalaba, neema ipewayo kuokolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Naombea hilo jina la kampuni yako unayomiliki liandikwe kwa upya tena, liandikwe na Yesu Kristo, liandikwe na Yesu Kristo, liandikwe na Yesu Kristo kama sehemu ya familia katika Kristo Yesu, na wewe ukiwa ni uzao wa Ibrahim, upokee kurithi baraka zote za Ibrahim katika jina la Yesu Kristo. Naona majina ya kampuni yanayoandikwa upya, yanayoandikwa upya, yanayoandikwa upya, yanayoandikwa upya, yanayoandikwa upya, yanayoandikwa upya. Mwambie Yesu, msi Yesu, msi Yesu. Oh, muda wetu umekwenda, lakini msi Yesu. Mwambie jina langu liandikwe upya, jina langu liandikwe upya, liandikwe upya, liandikwe na kidole cha Mungu, liandikwe na kidole cha Mungu katika utiisho, katika utiisho. Jina langu lisiwe rahisi kuingiliwa na mapepo tena, lisibebe utambulisho wa kuzimu tena, katika jina la Yesu Kristo. Majina ya watoto wangu yaandikwe upya tena, yaandikwe upya tena, yaandikwe upya tena katika sura ya uso, katika uso wa nchi yaandikwe upya tena. Tunapoenda majina yetu yakawe mapya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunapokea baraka zote na urithi wote katika Kristo Yesu toka zao wa Ibrahimu. Tangu sasa Pokea hiyo neema sasa, pokea hiyo neema sasa katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa kinakuzuia usiweze kumiliki zile miliki za kwako kama uzao wa Ibrahim, kama uzao wa Ibrahim katika Kristo Yesu, ukiwa wewe ni familia ya Kristo Yesu, zile haki zako, zile miliki zako upewe kumiliki sasa, upewe kumiliki sasa. Pokea kumiliki, pokea kumiliki, pokea kumiliki fedha, pokea kumiliki uchumi mkubwa, pokea kumiliki ustawi mkubwa, pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, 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 wa Nazareti aliye hai. Wakati wa kumilikishwa, wa kumilikishwa vile ambavyo mlikuwa hamiliki kwenye familia yenu. Familia ilibeba laana, oh, wewe hautabeba laana. Familia ilibeba kukataliwa, wewe hautabeba kukataliwa. Familia ilibeba kudumaa, wewe hautadumaa. Familia ilibeba kupoteza, wewe hautabeba kupoteza. Utakuwa wa kwanza kufungua njia, utakuwa wa kwanza kuleta baraka kwenye maisha ya kwenu. Nami nakufunika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kibaya hakitakugusa wewe wala uzao wako, hakitakugusa wewe wala kampuni yako wala eneo lako la kazi au biashara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaomba ziridhie sadaka na dhabihu ambazo watoto wako wamekutolea. Ninaomba usikubali na kuzipokea tangu sasa na hata milele. Amen. Mungu wa mbinguni akupe kuziona baraka za Bwana. Upokee hizo baraka, na nikuombe mtoto wa Mungu, endelea kushirikiana na sisi. Ukiwa umesikia moyoni kuungana na sisi kwa sadaka yako ya kuweza kusapoti huduma hii. Hivi vipindi kwenda hewani kila siku vinahitaji gharama, na bado tuna uhitaji wa kununua vyombo vingi vya ibada vinavyohusu ibada. Bado nikuombe niendelee kukukumbusha. Asante wale wanaojitokeza, hata kikundi cha familia wanaosema ya kwamba tunahitaji kuona na sisi tuweze kusapoti. Na mimi niweze kutangaza hapa na watu wa media wanasikia, tutaweka ndani ya magroups yetu ya WhatsApp kwa wale ambao wanaotaka kuweka nadhiri yao na kuweza kusapoti kile wanachokiona, tunawakaribisha zaidi zaidi zaidi. Mungu wa mbinguni akupe neema yake, na jina lako, jina la kampuni yako, jina la watoto wako, jina la mwenzi wako, jina la watu wa nyumbani kwako yaandikwe upya. Hilo jina halitabeba laana, kwa sababu Kristo yeye amefanyika laana. Hilo jina halitabeba tena. Unaitwa jina lile lile, sijakubadilisha, lakini wewe ni uzao wa Ibrahim kwa njia ya ahadi. Umenielewa nachotaka kuzungumza eh? Kwa maana hiyo, andika mahali popote, jina langu limeandikwa upya. Jina langu limeandikwa upya na Mungu mwenyewe. Pokea hizo baraka za Bwana na majina yenu yaandikwe upya 2024, mkamiliki vile ambavyo hamkuwahi kumiliki. Ulikuwa ufahamiki mjini, wewe mfanya biashara, wewe mtu ambaye unayenisikiliza, ulikuwa ufahamiki ofisini. Nataka niseme kupitia maombi haya, na nitaomba haya maombi yatapatiwa muda wake. Endelea kufuatilia ndani ya magroups yetu ya WhatsApp, na tutaendelea kuomba, tutaendelea kuomba. Ninaomba hatukupata muda mrefu wa kuomba zaidi sana, tulipata maarifa ya kuweza kusikia, lakini ninakuomba, nakuomba, nakuomba, ninakuomba, kesho haya maombi yatarudia tena, tutarudia mpaka majina yetu yaweze kuandikwa upya. Andika jina la kampuni yako kama unafanya biashara au na kampuni, ninaomba uliandike hilo jina kwenye ile namba ya kutuma maombi 06 77 96 86 04. Lakini majina yenu yote siwezi kuandika. Wewe andika majina ya watoto wako kwenye hiyo diary. Hayo majina yaandikwe upya. Kesho kuna upako maalum. Tulikuwa tunataka tuende na agenda nyingine, lakini bado nimeona ya kwamba tunahitajika kukaa katika kuomba. Kesho na hatuona haraka, kesho tutaendelea kuombea hapo hapo ya kwamba jina la huyu likapate kuandikwa upya. Limeanza kuandikwa leo na kesho litaendelea kuandikwa. Tutaomba sana kesho. Asilimia kubwa kesho asubuhi sitafundisha. Kwa hiyo tatua pia kipeperushi mapema, ni siku ya kuandikwa jina langu kwa upya.
kuandikwa jina langu kwa upya. Kwa hiyo nikuombe ujipange na haya maombi, sikiliza na kuyasikiliza. Kuna kitu Mungu amekiachilia kwa ajili yako. Nikutakia wakati mwema na Kristo Yesu aendelee kukutunza na kuitakabali sadaka yako hiyo. Sina la ziada katika siku hii ya leo na kutakia wakati mwema. Naomba tuagane na ile Wagalatia 6:17, lakini usisahau kulike hapo na kushare na watu mbalimbali ili ibada hii ipate kwenda mbali zaidi. Nikuombe mtoto wa Mungu tuagane na ile Wagalatia 6:17. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Shalom.